Wasafiri wa mbinguni na wasalimu hamjambo. Sijui wakati na wasalimu wasafiri wa mbinguni na mnasema hatujambo, unasikia vipi kwa yule ambaye anajua hakika hasafiri? Sijui unasikia vipi? Lakini ningependa kuwashukuru kwa vile mmeamua kutenga muda wenyu mkuje kusikiza neno la Mungu. Najua kwamba Mungu anaona na atalipa. Tuanze kwa maombi. Bwana wetu Yesu, tunakushukuru tena kwa sababu umetuwezesha tumepatana hapa siku ya leo. Asanti kwa sababu umenichagua mimi mnyonge nisiyestahili ninene na wana wako. Yesu, najua wakati utaniacha hata sekunde moja sitaweza lolote. Naomba uonekane katika mkutano huu Mungu, utuongoze mpaka tamati. Nena na wana wako, utusaidie hata milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Kwanza ningependa kuomba kusema kunradhi kwa sababu tutafanya kama vile ambavyo mmezoea kufanya. Niliambiwa kwamba kuna kitabu huwa mnasoma na mnakuwa mmepanga kila wakati, mnajua vile mnafanya ibada yenu, lakini ningependa kuomba msamaha kwa sababu nilipoarifiwa kwamba nitawaongoza, mimi sikuwa nimejitayarisha kwa sababu sijaifanya ibada kama hiyo pamoja. In fact, kwanza ni mara yangu ya kwanza kuja Vespers hapa. So kwanza ningependa kushukuru Mungu na naomba tuongoze mpaka tamati. Tulikuwa tusome kutoka kitabu cha Waefeso mstari sura yake ni ya 6. Sura ni ya 6 kuanzia sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Tusikize venye neno la Mungu linasema. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote tasimama. Mungu ananena nasi kutumia mtumishi wake Paulo. Anatuambia wapenzi ya kwamba tuko katika nyakati mbaya. Hakika kuna vita ambayo inaendelea na hata sasa vita hiyo inaendelea. Mtumishi Paulo anatuambia hivi, tusimame imara, tuvae silaha, kwa sababu vita hiyo kama hautasimama, kama hautavaa silaha, utabeba silaha inahitajika, hakika utaanguka. Siku ya leo nilikuwa napenda tuangalie silaha mbili ambazo hata shetani anaogopa. Kuna silaha mbili ambazo ukitumia, shetani akiona umebeba silaha hiyo, hakika hata yeye anatetemeka kweli kweli. Najua kila mmoja anatamani kujua ni silaha hiyo gani hiyo, ili aweze kuitumia. Na kuhakikishia kwamba leo utaijua, na wakati utaamua kuitumia, utaanza kuona matunda yake. Ningependa tuweze kutumia mtumishi wa Mungu Paulo. Kuna funzo ambalo ningependa tusome siku ya leo, ili tuweze kujua ni namna gani tutashinda vita hivi. Tumeambiwa kwamba kuna vita ambayo inaendelea, vita ambayo walimwengu wa roho, vita kiroho ndio ambayo inaendelea, na lazima tusimame imara. Na hakika hautasimama kama hautavaa silaha, hautabeba silaha ambayo inahitajika. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa ni tofauti sana na watumishi wengine. Mungu alimjalia na maarifa fulani kupita kiasi. Ndio maana hata Mungu mwenyewe akaamua hivi ya kwamba ni lazima angeshuka ili aweze kumwokoa mwanaume huyo, kwa sababu alikuwa amesoma, alikuwa na maarifa sana kwa wale ambao wanamuelewa.
Na kuna funzo ambalo ningependa tujifunze kutoka kwake siku ya leo, ndiposa tuweze kuzijua ni silaha gani hizi ambazo tunafaa tuwa nazo. Wapenzi wa Mungu, unapoenda kupigana vita, kitu ya kwanza ni lazima utambue adui. Ni lazima utambue adui wako. Na kama hautamtambua adui wako, kusema kweli hautashinda vita hivyo. Ukisoma katika Mathayo 16 kuanzia 13, Yesu anakuja anauliza wanafunzi wake, je, watu husema mimi ni nani? Yesu anasema, wanafunzi wanasema, wengine wanasema ni Eliya. Ukisoma hapo utaelewa. Lakini mstari wa 16 Petro anasimama. Ninatamani sana nikifika mbinguni niweze kumtazama Petro, kwa sababu Petro kuna namna fulani alikuwa anakaa, kwa sababu muda huu anatumiwa na Mungu na baada ya muda mchache tena anatumiwa na shetani. Ukisoma hapo utaelewa. 16 Petro anasimama anasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anaambia Petro hivi, najua damu na mwili hazikukufunulia, kwa sababu alijua Petro akitoka hapo ataanza kujisifu. Akasema, wewe nikikuacha hivi utajisifu sana. Akamwambia, najua damu na roho hazikukufunulia, bali Babangu aliye mbinguni amekufunulia. Ukisoma tena mstari wa 21, Petro tena Yesu anaanza kusema, nitaenda Yerusalemu na huko nitateswa na siku ya tatu kuuawa, kufa na kisha na kuuawa na kisha siku ya tatu kufufuka. 22 inasema Petro akamkemea akasema, hasha Bwana wangu, hayo yako atakupata. Ndipo Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Hakumaanisha shetani, bali alijua maneno ambayo shetani aliyasema, maneno ambayo Peter aliyasema ni maneno ya shetani. Na akaamua kutumia silaha iliyowezekana ya maana. Akaamua kumtambua adui. Hakumuona Petro, hakuona mtu mwingine, bali akaona shetani. Wapenzi, ni mara mingi tumekuwa tukikosana na wenzetu. Ni mara mingi tumekuwa tukikosana, tukiudhiana kabisa kwa sababu ya kutomjua adui wetu. Adui wetu mkuu ni shetani. Lengo lake ni atuangamize. Anajua siku ya mwisho amewekewa moto wa milele pamoja na malaika zake. Na sasa anatumia kila nguvu awezao kutafuta wenzetu ili aweze kuangamia na wao. Lakini ni matumaini yangu ya kwamba hakuna hata mmoja aliye katika nyumba hii siku ya leo ambaye atakubali kushindwa na mwovu shetani. Mungu amesimama katika upande wetu. Mungu ametuahidi atatupa nguvu. Wende ikawa ukajiona wewe ni mnyonge, wende ikawa umekuwa ukitanga mbali na Mungu, lakini nakuhakikishia leo hivi kwamba Mungu ako upande wako. Wakati ambapo unatukanwa, wakati ambapo unakosewa, usije ukamwona yule ambaye anakukosea. Tafadhali nakuomba, usije ukamwona yule ambaye anakukosea. Huenda mume wako anakukosea, huenda watoto wako wanakukosea. Watu ni wengi. Wakristo tunapata mateso na shida. Tafadhali, jambo ambalo ninakuomba, usije ukaona wale ambao wanakosea, bali muone adui ambaye ni shetani. Wakati ambapo utaona yule ambaye anakosea, shetani atamalizana naye kwa sababu haujamtambua. Atatumia mtu mwingine, tena atatumia mtu mwingine, na ukiendelea hivyo kupigana na wasiokuwa adui zako, hakika utaangushwa. Ingekuwa ni vema wakati unaona mtu anakosea unasema hivi, rudi nyuma yangu shetani. Hata kama ni kwenye kazi, bosi wako anakukosea na kukashifu kila wakati, unamwambia hivi, rudi nyuma yangu shetani. Borako usije ukasema akasikia, kwa sababu akisikia tena itakuwa ni mambo mengine. Utauliza unamuita shetani kivipi, kwani amekuwa shetani? Lakini ukisema kwa moyo, shetani unamwambia na kuona, unamtumia bosi shetani, na kuona na kuambia hivi, rudi nyuma yangu, na hakika nakwambia vita hivyo utawezana navyo. Wakati utaanza kujua adui ni nani, hakika hata shetani anaanza kutetemeka.
Ya kwanza ni utambue adui. Usipotambua adui, utapigana na watu ambao si adui zako na utashindwa. Tuangalie ya pili. Ukisoma Matendo 16 kuanzia mstari wa 16, kuna jambo ambalo inaongelelea. Inaongelelea mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alikuwa na Marko pamoja na wengine. Walikuwa wanatembea wakihubiri Injili ya Kristo. Lakini walipofika mahali walipatana na msichana fulani ambaye alikuwa amepagawa na pepo. Paulo alikuwa, okay, huyu msichana alikuwa amezoea wakipita nasema, hawa ni watumishi wa Mungu, wasikizeni. Hawa ni watumishi wa Mungu. Siku ya kwanza anasema ni watumishi wa Mungu, siku ya pili na ya tatu. Paulo akasema hivi, hakika msichana huyu kuna ajenda ambayo ako nayo, na akasema lazima nitamwangusha. Siku ya tatu alimkemea pepo ambaye alikuwa ndani ya msichana huyu, kwa sababu alijua kama hangemkemea na watu wangeendelea kusikiza, wakati ambapo watatoka watu watajua hivi, msichana huyu ambaye alikuwa na pepo walikuwa pamoja na kina Paulo na atabaki akiwapotosha. So Paulo akaamua kumkemea katika jina la Yesu Kristo, na pepo yule akatoka. Watu ambao walikuwa wamefaidika kutokana na msichana huyo waliwapeleka Paulo, wakawatoa nguo sokoni. Watumishi wa Mungu wakapokea kichapo. Wakapokea kichapo. Unajua inanishangaza wakati ambapo Wakristo tunasema kwamba tumeonewa mahali fulani. Hivi nikuulize, ingekuwa ni wewe Paulo, upokee kichapo kama hicho, haujakosea, sokoni umetolewa nguo, utasema vipi? Watumishi wa Mungu walipigwa wakapelekwa gerezani. Unajua nilipokuwa nikisoma hii ndo maana hata nikajifunza mbona Paulo akaamua kumchagua Sila. Sijui kama mnakumbuka wakati ambapo Paulo anamkataa John Mark. Wakati Paulo anasema mimi siwezi enda na John Mark, alikuwa na sababu zake. Na kuna jambo ambalo pia ningependa tujifunze hapo, ya kwamba kuna watu ambao hautaendana nao. Ndiyo, nyinyi wote ni Wakristo, nyinyi wote mnaingia kanisani, nyinyi wote mnasafiri mnaenda mbinguni, lakini kuna watu ambao hamtaendana nao. Paulo alikataa Marko akasema haezi enda na yeye, akachagua Sila. Ni kwa sababu alijua mbona, alijua kwamba Paulo alijua Mark angepatana na shida angetoroka. Kina kisa fulani ambacho nilisikia kwa mtumishi fulani akisema ya kwamba kulikuwa na vijana fulani ambao walienda area ya watu fulani. So walipofika hapo walipigwa, kwa sababu ile unaenda area ya watu wa kwao, walipigwa viboko, walipata kichapo. Sasa siku ingine tu walipokuwa sasa ule ambaye alikuwa amewachapa, mmoja wale ambao walikuwa wamechapana, alipokuwa akisafiri akajipata katika area ya mmoja wale ambao walikuwa wamechapwa. Sasa wale walikuwa wamechapwa walipoona, aha, wewe ndiye ambaye ulituchapanga na wenzako, siku ya leo utatambua. Alipomaliza shughuli zake, walimwacha akamaliza shughuli zake. Alipokuwa narudi, wakaenda wakamzingira. Alikuwa na kijana fulani mdogo, alikuwa anafaa kumuita anko.
Walipoona, aha, wewe ndiye ambaye
Huyu kijana mdogo alikuwa anafaa kumuita anko.
siku
Sasa walipomzingira wakamwambia, ndugu, unajua wewe ndiye ambaye mlituchapa, mkatuchapa vibaya, na siku ya leo tunakuhakikishia ya kwamba utajua ujui.
ya shughuli zake, walimwacha akamaliza shughuli zake. Alipokuwa narudi, kuwa na kijana fulani mdogo
Unajua yule kijana mdogo, jambo ambalo aliongea linanishangaza tu.
anafaa kumuita anko. Anko. Mazingira kumwambia, ndugu, unajua
Alisimama kwa sababu ni muoga, akasimama akamwambia anko, chapu haraka tumalize tuende.
chapa
Yaani ni ajabu tu. Yaani anajiondoa, anamwambia maliziwa, maliziwa tuende zetu, kwa sababu ya uoga. Hivyo ndivyo pia Paulo alipotazama Marko akasema siwezi fanya kazi na wewe, akasema nitafanya na Sila. Ndio maana wanapata kichapo sokoni. Lakini ilipotimia usiku wa manane. Unajua watu wengine mnasema mnapata shida. Utaelewa maana ya shida mpaka wakati ambapo utapata shida hata usiku wa manane hulali. Paulo ilipofika usiku wa manane walianza kuimba na kuomba wakisifu. Wakaamua sasa hatuna jingine bali ni kuimba na kusifu. Na kama unataka ujue kwamba waliimba sana, walisifu sana bila hata kuomba, Biblia inasema hivi, ukisoma utaelewa ya kwamba wafungwa waliwasikiza. Yule ambaye anasikizwa ni mtu ambaye anasifu. Ya kwamba namaanisha nini? Kuna point nataka nitoe hapo. Paulo na Sila walipokuwa kwenye shida, waliamua kuanza kusifu. Hawakuamua kuanza kulalamika. Hawakuamua kuanza kusema sijui nini na nini, sijui mbona Mungu amekubali tukaingia kwenye jela. Lakini hapana, walianza kusifu. Wanasema Mungu asanti, asanti kwa sababu umetuleta jela. Sijui mbona mnakaa kushangaa. Sijaiona Mkristo ambaye ama mwanabiashara Mkristo ambaye amefanya biashara na kazi yake haijaenda vizuri, ameanza kupata hasara, anaanza kuambia Mungu, Mungu asanti, asanti kwa sababu nimefirisika. Sijui kama tunaweza. Sisi tunangoja wakati ambapo tuko kwenye wakati tunafurahi, ndio wakati tunajua kumshukuru Mungu, ndio wakati ambapo tunakumbuka kumpatia Mungu sifa. Wapenzi wa Mungu, kuna silaha ambayo niliwaambia hatari ambayo shetani anaogopa. Silaha hiyo ambayo wakati ambao unaitoa hata shetani mwenyewe anatetemeka. Silaha hiyo ni sifa. Wakati unasifu Mungu kwenye janga, wakati unasifu Mungu kwenye shida, shetani anaogopa, shetani anatetemeka. Wapenzi, ningeomba tuanze kutumia silaha hizo. Ya kwanza ni mtambue adui wako. Ya pili, sifa. Sifu Mungu katika shida. Sifu Mungu. Wakati utajua kwamba baba yako aliye mbinguni anakuwazia mema, hautaanza kulalamika. Unajua wakati unalalamika kuna aina malaika ambao unaita kwako. Waganga wakati wanapokuwa katika kazi yao kuna sauti ambazo wanatoa za kuwakaribisha mashetani. Kuna sauti ambazo wanatoa za kuwakaribisha mashetani. Na pia wakati ambapo unaanza kulalamika unawakaribisha mashetani, unakaribisha malaika wabaya. Lakini siku ambao utaamua kuanza kusifu Mungu kwenye shida, ndio wakati ambapo unaanza kukaribisha malaika wa Mungu, wanakuja wanakuzingira. Wapenzi wa Mungu, naomba tuzoee hii. Tujifunze kumsifu Mungu kwenye shida. Tusije tukazoea kusifu Mungu wakati ambapo tuko sawa. Hapana. Unapata kuna mwanamke ambaye anaanza kusema Mungu asanti, asanti ulinipatia mwanaume. Nilipokuwa nikiomba mwanaume ulinipa. Hata kama ni mlevi nashukuru. Nashukuru kwa sababu ulinipa. Wakati shetani anaona hivyo, shetani hapendi sifa wakati uko kwenye shida. Anakuja anasema wewe wacha. Unapata mwanamke tena anabadilika, anaanza kuambia Mungu, lakini si nilikuomba unipe mwanamume mzuri? Unasahau ya kwamba Mungu ndiye alikupa. Kana yeye. Ni mara mingi tumekuwa tukikosa wapenzi, na tuna wakati mzuri ambao tunafaa kurudi kwa Baba. Lazima tujifunze kumshukuru Mungu, kusifu Mungu, kumpa sifa wakati tuko kwenye shida. Itakuwa ni heri kwetu. Mungu akiwa mbinguni amekaa katika kiti cha enzi, anaangalia mtoto wake anasema, hakika huyu ni mwana wangu. Wakati ako kwenye shida ananitegemea, wakati ako kwenye shida bado ananitafuta. Mungu anafurahi. Ingekuwa ni vema tufanye Mungu wetu aliye mbinguni afurahi. Huende ikawa tumekuwa tukimhuzunisha. Tazama maisha yako vile ambavyo umekuwa. Vile umekuwa ukipata shida, unatafuta mbinu zingine. Wakati unakosewa, una point huyo mtu, haupoint adui. Tuna wakati mzuri wa kuanza upya.
Ingekuwa ni vyema siku ya leo pia wewe ukifanya uamuzi. Ukubali kumtambua adui. Ukubali kutumia silaha ya sifa. Ukianza kusifu unafukuza malaika wa shetani. Unakaribisha malaika wa Mungu. Wanakuja, wanakuzingira, wanakuwekea ulinzi. Na nalitamani sana Mungu angalikufungua macho yako, utazame vile ambavyo anakulinda. Mungu hawezi kuwazia mabaya. Ni siku mingi hata wewe unajua, ni siku mingi mambo fulani yametokea maishani mwako, baadaye ukagundua ya kwamba kumbe yalitokea ili mengine mabaya yasitokee. Wapenzi wa Mungu, Baba yetu anatupenda. Mungu anatupenda na anatuhitaji tujifunze kumtegemea. Wakati wa shida, wakati wa furaha, mtegemee Mungu. Tumekuwa tukikuja kwenye ibada, tumekuwa tukitoa hata sadaka, tunasoma lesoni, tunafanya maombi ya jioni, lakini sijui barabara yako ya imani inaenda vipi? Barabara yako ya imani inaenda namna gani? Maombi ambayo mnafanya nyumbani kila siku, sijui kama ni maombi ya kawaida kwa sababu ni lazima mfanye, au ni maombi kwa sababu nafaa kushukuru. Unafanya maombi kutokana ndani ya roho yako. Sijui maombi ambayo unafanya ni yepi. Hivi niwaulize, wakati maybe hata mnafanya maombi jioni, maombi ni maombi serious ama ni maombi tu ya mchezo mchezo? Ni siku gani mlikuwa na wakati mzuri wa kuongea na Mungu mpaka ukahisi kwamba kuna uwepo wa Mungu katika nyumba hii? Mpenzi wa Mungu, tumekuwa tunakosea. Tumekuwa tunakosea, lakini tuna wakati wa kuanza tena kwa sababu tuko hai. Wengine wetu wamelala, walitamani sana hata kufika siku ya leo, lakini haitawezekana. Unajua hata wakati mzazi, mimi nina mahali ambapo naishi, nakaa na kazini yangu fulani ambaye ako na mtoto mdogo. Ilikuwa juzi, ilikuwa jana, ndio siku ya kwanza mtoto alitambaa. Ndio niliona mama alitoa tu, alifurahi kwa sababu angalau anaona mtoto anapiga hatua. Ameanza, sijui kama ukiwa na mtoto na hata hatembei, amekuwa sijui na miaka ngapi, utahisi vipi? Vivyo hivyo ndivyo Mungu akiwa mbinguni anatutazama. Wakati anaona hukui kiimani, anahuzunika. Anajiuliza ni mtoto wa namna gani hii nilizaa. Ingekuwa ni vizuri tuangalie njia zetu, tumrudie Mungu, tuanze upya. Ningependa tusimame. Tutafungua nyimbo zetu nambari 110. Mlango uko wa wema, mlango wazi uo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu.
Ujenzi wa Mungu, mlango uko wazi. Mlango uko wazi. Lakini ni bahati mbaya kwamba mlango hautaendelea kuwa wazi. Ni huzuni sana kwamba kila siku kuna watu ambao mlango unafungwa. Kila siku. Hawajakufa lakini mlango unafungwa. Ingekuwa ni vema uchunguze maisha yako. Ingekuwa ni vema uangalie mahali ambapo umefika. Kuja kanisani haikusaidii. Lazima uangalie imani yako na Mungu iko vipi. Uanze upya. Kijana ambao unanisikiza, disco haitakupeleka mahali, raha haitakupeleka mahali, kwa sababu hiyo ni ya muda mchache tu. Mbona ukubali kufurahi miaka 3 ukose kuenda mbinguni? Mbinguni itakuwa ni maisha raha. Ni bahati mbaya kwamba itakuwa ni transparent. Utakuwa unaona wale ambao wakiwa ndani, unaona mama yako ako ndani, ni huzuni, utahuzunika sana. Wachana na mambo ya dunia. Mzee ambaye unanisikiza, mama ambaye unanisikiza, ingekuwa ni vyema tuanze upya. Tuachane na mambo ya dunia. Hatujui wakati mwana wa damu atarudi. Huenda akaja kama hatujajipanga. Huenda akaja akakupata kwenye shida zako. Ingekuwa ni vema ufanye uamuzi siku ya leo. Tumia silaha ambazo tumepokea siku ya leo. Tumia sifa. Jifunze kumshukuru Mungu kwenye shida. Mungu aliye mbinguni anakuwazia yaliyo mema. Tuamini na tuombe. Baba yetu uishiye mbinguni, asanti kwa sababu ya funzo la siku ya leo. Mwenyezi Mungu, umekuwa mwema kwetu. Umetulinda toka asubuhi. Sisi si wema kuliko wale ambao wamelala. Mungu, tunashukuru. Tumekutenda dhambi kiasi kwamba tunafaa kuwa hata tumekufa. Lakini kwa vile ambavyo unatupenda, kwa vile ambavyo unasema kwamba huwezi kaa vizuri kama hauoni tunakuwa tunaelekea mbinguni, Mwenyezi Mungu umeamua kutuacha hai na tunashukuru Baba. Asanti sasa kwa sababu tunataka kuanza upya. Mwenyezi Mungu, kuna dada ambaye amenisikia siku ya leo, kuna ndugu ambaye amenisikia, kuna baba, kuna mama ambaye anatamani kuanza upya sasa. Wende kawa ameishi kwenye maisha ya dhambi, wende kawa amekuwa akilalamika kila wakati. Mwenyezi Mungu anataka kuanza upya. Naomba umpe nguvu. Vita hivi ni vya kiroho ambavyo hatuwezani peke yetu. Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie sisi wote na utuongoze. Shetani afurahi wakati ambapo tunapiga hatua, lakini tunajua kwamba mbinguni kuna furaha kubwa sana wakati mmoja anaamua kutoka kwenye dhambi. Mwenyezi Mungu, watoto wako wanataka kuanza upya. Naomba uwape nguvu. Najua shetani atawaandama. Wasaidie Mungu, wapiganie kila wakati. Mwenyezi Mungu, sifa na kila kitu kitarudi kwako. Asanti kwa sababu ya funzo la siku ya leo. Tunaomba utusaidie neno ambalo tulimepokea siku ya leo lipate mahali nafsini mwetu. Tuongoze Baba toka leo hata mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Mbarikiwe.
Fursa hii tunakaribisha Kenat Ambassadors. For those who are online, we thank you. Kuna special request, Kiburi irudiwe. Thank you as they come.
Familia moja ya Yesu, tumeunganika kumtukuza. Sisi ni wasafiri wa Zayuni, tunaomba Bwana utuongoze. Tu familia moja ya Yesu, tumeunganika kumtukuza. Sisi ni wasafiri wa Zayuni, tunaomba Bwana utuongoze. Tu familia moja, tu familia moja, tu familia moja ya Yesu, tumeamua kumsujudu Bwana Yesu, maana ni yeye tu. Tu familia moja ya Yesu, tu familia moja, tu familia moja, tu familia moja ya Yesu, tumeamua kumsujudu Bwana Yesu, maana ni yeye tu. Tu familia moja ya Yesu. Tu familia moja ya Bwana, wenye hitaji tumepungukiwa, safarini kuna vikwazo vingi, zaidi tumesimama pamoja. Tu familia.